Ismail Aden Rage, Mheshimiwa mbunge wa Tabora mjini, naona huko kwenye semina leo Jumapili umevaa sio rasmi sana lakini rasmi kwa wadhifa wako kama mwenyekiti wa Simba Sports Club. Unazungumziaje kuhusu ushindi wa hivi karibuni dhidi ya watani wenu wa jadi?
Mimi nimeufurahia ule ushindi kwa sababu tumemshinda mtani tu, ila nataka niwaeleze wapenzi wa Simba na hata Yanga wasidhani kwamba maendeleo ya Simba na Yanga tutayapima kwa kufungana sisi wenyewe. Mimi nafikiri sasa imefika wakati tubadilike, tutoke huko twende tushindane kuleta heshima ya nchi, kwa maana katika mashindano ya klabu bingwa ya Afrika, ili tuweze kufanya vizuri. Hiyo ndio hiyo ushindani wetu. Tusiwe kila siku tunashindana tu Yanga kufunga Simba, Simba kufunga Yanga, na bahati mbaya hata wapenzi wetu sasa hivi wameshachukulia kwamba hilo ndio shindano kubwa kuliko mashindano mengine. Kwa hiyo mimi niko na mtazamo tofauti kabisa kwamba akili yangu na focus yangu ni Simba kuiona inakuwa bingwa wa Afrika.
Na katika msimamo huu una mikakati gani ya kuendeleza hayo mawazo yako?
Ni kujaribu kuomba tu support ya wanachama na hasa tunapocheza katika mashindano ya kimataifa. Mimi ni muumini kwamba kama Yanga anacheza na timu ya nje, basi hata Simba tuna haki kuishangilia Yanga. Na Simba tunapocheza na timu ya nje, Yanga na wenyewe wana haki ya kutushangilia sisi. Mimi nasema tofauti zetu ziwepo wakati tunapocheza kwenye ligi yetu hapa nyumbani na nini. Lakini inapofika kwenye swala la utaifa, hebu tuweke utaifa wetu na heshima ya nchi yetu mbele kwanza.
Katika kuelekea kwenye ngao ya hisani, ngao ya jamii, kulikuwa na tatizo kuhusu mchezaji wenu wa Afrika Magharibi Kago. Unaelezaje kuhusu hilo? Na pia kuna ile dhana kwamba Simba mmesajili zaidi ya wachezaji watano wa kimataifa. Je, mnaliwekaje sawa hilo?
Hatujasajili wachezaji watano, watu wanashindwa kuelewa sheria. Na mimi bahati nzuri ni mtaalamu kwenye hiyo eneo la sheria za mpira. Tulikuwa tumeingia mikataba na wachezaji 7 wa kigeni. Sasa unakuja sheria ya Tanzania inaruhusu wachezaji wangapi? Inaruhusu watano. Kwa hiyo wale wawili tumewatoa, tumebakiza watano.
Mmewatoa nani na nani?
Tumemtoa Fred Derrick kutoka Uganda ambaye ameumia, hawezi kucheza mpira kwa miezi 4. Sasa a professional player umweke miezi 4 hivi hivi ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo tumevunja mkataba naye. Halafu Ocheng hatujapata uhamisho wake wa kimataifa mpaka sasa.
Kwa hiyo wengine wote mambo sawa.
Wote sasa mambo safi.
Mwisho kabisa, mashabiki wangependa kujua kama utaleta ngao ya hisani hapa bungeni.
Tumepata mwaliko wa Mheshimiwa Spika na vijana wameshakubali. Alhamisi wataingia ndani ya nyumba.
Asante mheshimiwa.
Asante.
Asante sana.
Michuzi bwana.